Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba, huu mti kama unavyoonekana, huu ni mnazi pori, na hapa iko mingi, iko mingi sana mashaallah, alhamdulillah. Kwa wengine wanaita mbula, kwa watu wa pwani. Huu mti iko mingi hapo, hiyo yote tunaiona ni minazi pori, nyingine hiyo hapo. Sasa kwa wale waliokuwa hawafahamu mnazi pori, ndio huu hapa. Leo nitatoa faida zake kwa uchache, japo ina faida nyingi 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 mno, na faida nyingi kweli. Huu mti ukichukua ukatwanga, ukapata unga wake, ima magome au mizizi, ukachukua na mti mkuu gome lake ukaponda ponda ukapata unga. Pia ukachukua mputika ukaponda ponda na yenyewe mzizi wake ukapata unga. Unaweza kuongezea na mti mmoja unaitwa msange. Umeona hiyo miti minne au mitatu ukachanganya chumvi ya mawe ukawa unachoma. Nia na lengo la makusudio kwa ajili ya kuua uchawi wa mtu ambaye unamfahamu jina lake kwamba ni mchawi huyu, unatia manuizi ya Mwenyezi Mungu, unaua uchawi wa fulani, basi unachoma hii dawa, basi uchawi wake unakufa. Jarabu sana sana sana. Na pia ni dawa nzuri sana kwa matatizo ya uzazi, wale wanaosumbuliwa na machango wanawake ni nzuri sana, tumbo na wale vizazi vyao vilivyogeuka vilivyopinda. Ukichukua mnazi pori ukachukua na watu wa Tabora, kuna mti wanaita mfuru, unakuwa na matunda fulani hivi meusi. Sisi watu wa Kigoma tunaita mviru. Kwa unachukua huu hapa mnazi, unachukua na huo mfuru au mviru, unachukua na mjafari, changanya pamoja, unachemsha, anakuwa anakunywa. Hata kama kizazi kimepinda itakaa sawa.
Umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako. Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na DR. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787524946. Huyu ni DR. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Mjarabu sana sana kwa matatizo mengi, tiba moja nzuri sana kwa matatizo mengi. Pia inatibia matatizo ya uchawi, mashetani kwa kutumia kunywa na kuoga. Umeona? Kwa hiyo kwa watu ambao wanatatizika sana na hayo matatizo, tumieni hiyo mti wa mnazi. Si maarufu Kigoma tunaita mti wa mnazi, yani mnazi pori. Lakini kwa watu wa pwani sana nimekuta wanaita mbula. Na pia ni mzuri hata kwa matatizo ya damu, na ongeza damu kwa wale ambao wanaotatizika na matatizo ya damu. Umeona? Na kwa wale pia wenye matatizo ya ngiringiri, uko vizuri sana kwa matatizo ya ngiri, kwa kuchemsha mizizi au magome na kunywa. Na pia ukichukua huu hapa mnazi ukachukua pamoja na nani mizizi au magome ya kwa Kiarabu inaitwa msidiri, kwa Kiswahili tunaita mkunazi. Alafu ukachukua na mti mmoja ambao maarufu sana wanaita liogaimba, lakini kwa Dar es Salaam sana unatumika kama vile mkanda chuma. Umeona? Ukachanganya pamoja, mtu akawa anakunywa hata kama ana matatizo ya kansa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anapona. Hii ni dawa nzuri sana, ni kubwa na mjarabu sana, ina matibabu mengi mengi mno mengi. Kwa hiyo kwa leo nishirizie hapa. Kwa wale ambao walikuwa hawaufahamu, mnazi ndio huu hapa, mnazi pori au mbula. Umeona, huo unatoa na matunda fulani hivi na karufu kazuri, na ukila safi kabisa. Kwa hapa niko Nyamisati kama inavyofahamika, Nyamisati.
Kwenye Misati pwani kabisa huko ndio nipo. Niko maeneo ya shule wa Manakayama. Unaona, kwa muda si mrefu nitakuwa ni mwenye kurejea Dar es Salaam, lakini nimeona sio vizuri nitoke bila kufahamisheni faida mbili tatu za kuhusu huu mti wa mnazi. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.